So siku ya leo tunataka tuingie kwenye ujumbe wa siku ya leo kuhusu mahali vitu hutoka. Mahali vitu hutoka. Tunataka kupata vitu, tunataka kuwa na mambo. Unataka kuwa na familia nzuri, unataka kuwa na watoto, unataka kuwa na kijana, unataka kuwa na mume, msichana anataka, kijana, mvulana anataka kuwa na mke. Everything, chochote ambacho mtu anataka kuwa nacho kinatoka wapi? Na ikiwemo mali na utajiri. Kama kuna kitu kimeshika akili za binadamu walio duniani ni ufanisi. Ni ufanisi. Kila mtu anataka kufanikiwa. Mtoto shuleni anafanya bidii kwa sababu anataka siku moja aweze kuwa mtu aliyefanikiwa. Ukimuuliza, nataka nisome niwe daktari, nataka nisome niwe na kazi nzuri, nataka nisome niwe lawyer. Ni sawa, wengine watasema nataka niwe wakili nitetee watu wangu, wengine watasema nataka niwe daktari nitibu watu wangu. Lakini ukimwambia kazi hiyo unayoitaka itakuwa ni voluntary, kwamba hautakuwa unalipwa, hamtaelewana. Si ndio jamani? Pamoja na kutaka hiyo, hata wale wanaogombea vitu nasema nataka nichukue kiti nisaidie watu wangu. Anasema nataka kuwa MCA nisaidie kwetu, nisaidie watu, nataka kuwa mbunge nisaidie watu wetu. Mwambie basi wataka tu kusaidia, basi itakuwa voluntary. Utakuwa unafanya tu lakini kwa gharama zako mwenyewe. Atakuwa mtu anagombea kweli? Hakuna. Lengo niboreshe maisha pia, nataka mshahara akae vizuri. So kila kitu, kila mtu anataka uzuri. Lakini tunataka kufahamu ufanisi, utajiri, kila kitu hutoka wapi. Naomba tufungue katika kitabu cha Luka 10, Luke chapter 5. Tusome habari ambazo tunazifahamu sana. Luke chapter 5. Luke 5:5 inasema hivi: Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kupata. Wameenda baharini na lengo la kuvua samaki. Hawajaenda hivi hivi. Wameenda baharini wapate samaki, aidha wauze au walishe familia zao. Lengo ni kupata. Kila mahali unapokwenda una lengo la kupata. Hata hapa kanisani umekuja hivi, kama utaambiwa hakuna kitu utatoka nacho hapa, utakuja kweli? Hakuna. So kila wakati huwa kuna lengo la kupata. Unafungua biashara yako, una lengo la kupata mapato. Unaenda shule, una lengo la kupata masomo. Kokote pale uendako, una lengo la kupata. Kama hakuna kupata, hautafanya hivyo, hautashughulika. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wameenda baharini, ilikuwa ni kazi yao kwenda kuvua samaki. Hawakuanza siku hii, wanajua masaa ya kuvua na wameenda usiku. Lengo lao ni kazi yao wafanikiwe. Wakakesha usiku wote, hawakupata chochote. Yesu alipokuja anawaambia, mstari wa 4, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Si mnataka samaki? Basi tweka vilindini mvue samaki. Huyu ni Mungu mwenye vitu vyote. Simoni Petro anasema ya kwamba Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Yaani tulitaka kupata kitu hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Verse 6 inasema, Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kichwa cha ujumbe wetu ni kupata. Mara ya kwanza wameshuka baharini, wakakesha usiku wote, kazi ya kuchosha, hawakupata. Wakati Yesu amekuja akanena akasema shusheni, wakapata. Kwa hiyo vitu hutoka wapi? Anavyo anayevishikilia haviruhusu, asipoviruhusu viingie mikononi mwako hautapata mpaka aseme. Vitu hutoka kwa Bwana, awe nani awe nani, chochote utakachoshika umefanya kupewa. Kwa hivyo haufanikiwi kwa ujuzi wako, kwa bidii yako, kwa tajriba yako. Asipopenda Mungu kukupa hautapata. Hawa watu hawakuwa wanaenda kujifunza kuvua siku hiyo, ilikuwa ni kazi yao kila wakati, wameifanya kwa umahiri kabisa, wana tajriba ya kutosha, lakini tajriba, umahiri na timing hiyo haikuwapa samaki Mungu akikataa. Kwa hiyo elewa, umesoma, unasomea biashara, unapofungua biashara yako kweli una uzoefu, lakini mapato unayopata hayatokani na uzoefu wako. Hapa inatufundisha waliokuwemo baharini walikuwa na uzoefu, lakini uzoefu haukuwapatia. Yuko Mungu anayeshikilia samaki wale, wakiona wamevua, zimefanya kuachiliwa kwao. Usiku huo Yesu akasema, hawa hawana habari ya kwamba riziki ambayo huwa wanaipata ni mimi huwa nawapa. Sasa leo nataka niwaonyeshe waziwazi ya kwamba kule kushika huwa wanashika ni kupewa, na nina uwezo wa kukataa nazo wasishike. Wakafanya kazi ya aina gani? Ya kuchosha, wasipate. Twende tushikilie hiyo, alafu twende katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 ili mtoto wa Mungu ajifundishe adabu ya kumtukuza Mungu katika maisha yake. Deuteronomy chapter 8 verse 12 verse 11. Kumbukumbu la Torati 8:11 inasema hivi: jihadhari usimsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke kumsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka na moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulinipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kufanya nini? Za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo kichwa cha ujumbe leo ni kupata. Wavuvi wa samaki ili wapate samaki mpaka Mungu apende, na akiamua kufunga asishike, hawatashika. Wanandoa ili wapate mtoto ni Mungu hukubali wapate. Sara tunaambiwa Mungu kamfunga tumbo akazuia. Ilionekana kama jambo la kawaida tu watu kupata watoto, kupata tu. Ndio maana watu mtu anapata mtoto anapongezwa, pongezi bwana, pongezi. Na mimi huwa nasema kumpongeza mtu kwa kuwa amepata mtoto unakosea, kwa sababu amefanya kupewa. Amefanya kupewa.
Mtu anapongezwa kitu kwa bidii yake aliyofanya, lakini kama ni neema umeruhusiwa upate mtoto tumboni mwako, basi tukuza Mungu, na ukiletewa pongezi mwambie nashukuru Mungu, tupitisha utukufu, kwa sababu sio umahiri wako uliokufanya ukawa mjamzito. Hamna. Sara alikuwepo, Mungu akafunga tumbo kwa muda, Mungu akaamua kulifungua apate mtoto. Hana, maandiko yanasema naye alikuwa hana mtoto, hakuwa anapata mtoto. Sio kwa sababu kuna kitu hajui, hapana. Mungu mwenye kupeana amezuia mimba isipatikane kwa Hana. So ili mtu apate mimba, Mungu anaruhusu, na ili usipate, Mungu anaweza funga usipate. Kwa hiyo tunapata kwa kupewa. Hana, Mungu aliporidhia kufungua tumbo lake akalifungua, kwa hivyo Hana akapata mtoto. Ndio maana alienda kumwomba Mungu, unipe mtoto, unipe, maana huwa wanatoka kwako. Wale wote wanaopata watoto sio bidii yao, wamefanya kupewa. Kwa hiyo mtu akikosa ameendea Mungu apeanaye. Na Hana akaenda, Bwana nipe, na akapewa. Akapewa. Akapewa, sio kwa bidii zake, sio kwa kujitahidi, akapewa. Sasa akamwahidi Mungu, akamwambia ukinipa nitamtoa huyu mtoto. Haya, tuangalie mtu mwingine ambaye alipata, Zakaria pamoja na mkewe Elizabeth. Pale walipokuwa katika zamu yao, ilipompendeza Mungu wao wapate, malaika akatumwa na Mungu akamwambia, Mungu amesikia ombi lako, kuanzia leo utapata, mpaka Mungu aseme upate, na wengine wengi. Sasa hapa katika Kumbukumbu la Torati kuna mtu hapa anafanya mambo ya kawaida kabisa, anafikiri kila kitu kinaenda kama kawaida, mwanamume kupata kazi na kujenga na kufanya nini, anaona ni kawaida. Sikiza vile inasema hapa, verse 12, Deuteronomy 8:12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Ya kwanza hiyo, huko kula na kushiba haitokei yenyewe. Mungu akikataa usipate kula, hautakula. Ya kwanza inakwambia ukijipata tu umekula na kushiba. Ingine ni gani? Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Ndugu yangu pale, dadangu pale, unakimbia, umejitahidi kusave, ukatafuta material ukabwaga, ukajenga ukiwa kazi nyumba nzuri. Inakaa kama ni kawaida ya wanaume lazima wajenge, ni kawaida mwanamume akiwa kazini lazima ajenga, ai kawaida hiyo. Lakini hapana, inasema utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani. 13, umefuga pale mifugo yako na wanazaana wanaendelea, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Ukiona mambo yanaongezeka pale, kuna Mungu anahusika, kuna Mungu anaruhusu. Usije ukabeba kiburi wakati mwingine. Mimi kwangu hii kazi ya kufuga mimi niko vizuri sana. Kuku amejaa tele, hata wasing'ang'ani. Mimi hata wanashinda watu wanasema kwamba ati kuku wao wanakufa. Mimi kwangu hawezi kufa. Mimi nikifuga tena mimi kuku wangu wanalalia anatoka yote. Hai, mimi niko sawa. Nikiweka 12 anatoka 12. Najua kutunza. Wale kuku mimi nimewajulia. Na nimewajulia. Sijawahi kufisha hata mmoja. Mungu anasema ukiona mambo yanaendelea kwako, yuko mtu anaye operate. Yuko mtu anaye operate tu, asema naachilia. Wewe unapokea tu. Wanapokea. Wavuvi wa samaki wanashusha nyavu. Kushusha nyavu haimaanishi kushika. Unashusha nyavu kwa bahari ya mwenyewe ambaye ndo anapangilia samaki mali zinakaa. Akiamua samaki wote nendeni this side, wanaenda wote kushoto. Unavua samaki kulia, hakuna kitu. Wewe unafikiri tu ukishusha zina unaibuka nazo. Naona bwana, mimi niko sawa. Nikwambia mimi niko sawa. Hii kazi nimeifanya bwana. Hii kazi nimeifanya. Siwezi kurudi nyumbani bila. Wenzangu walirudi bila. Ili wafundishike ya kwamba mkiona vitu vinaingia mikononi mumepewa.
Naambiwa pale, ukiona mambo yanafanyika tu, umejenga nyumba nzuri, je, hujachukua muda ukamwambia Mungu asante? Ama unasema nilijitahidi sana nilipofanya kazi hii, nikatundiza, nikasave hivi, nikajitahidi sana nikafanya. Na makundi yako ya ng'ombe ya kondoo yatakapoongezeka, fedha yako na dhahabu yatakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, chochote, any achievement that you are having. Umeingia kazi ukapata promotion, unaenda tu, unaenda tu. Elewa yuko mtu ana operate, anaachilia neema pale, wacha yule afanikiwe. Akifunga njia yako hamna kitu. Hivi ninavyoongea, kukiwa na operator pale, ndio ameniruhusu mic hii iongee. Na unasikia sauti kubwa hivi, lakini anakuwa mtu kwenye mashini pale. Naongea kwa volume aliyoniruhusu. Na ndio unaona mtu anaenda katika mkutano, anaanza kuongea vitu, na akitoka nje akiongea vitu havifai, anazimiwa mic. Anabaki na sauti peke yake, haiendi mahali. Kwa sababu anaongea kwa kutumia kifaa ambacho hakiko mikononi mwake. Sauti imepimiwa mbali. Sasa tunaendelea kujifunza. Makundi yako ya ng'ombe tumeona, na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu kitakapoongezeka. Verse 14 inasema, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Verse 17, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Ndio ulionipa nini? Utajiri huo. Kumbe Mungu huwa anatajirisha watu. Halafu mtu akiwa kanisani ameokoka, akitajirika tu, watu wanaanza kusema sio bure. Huyo mtu kuna mahali alienda. Lile kanisa linang'aa vile, linaabudu shetani. Unaona ni wachache na wamejenga vile, wapi na wapi. Ule mng'aro sio wa kawaida. Yule pasta wao simuelewi. Kwa nini anaendelea haraka hivi? Yule viongozi wao, unaona kuna mtu anavaa nguo ya chini pale, sio bure. Angalia ile kwaya vile imevaa, pesa zinatoka wapi? Lazima kuna underworld wameenda. Kwa maneno mengine, watu wamaanisha Mungu ni maskini. Mtu hawezi kuokoka alafu anatajirika vile. Tunaelewa atajirikae ameenda kuabudu shetani. Kwa hivyo utajiri umeachiwa shetani, ndio anayebariki watu, ndio anatajirisha watu, waokovu wote wawe maskini. Sikiza vile maandiko yanasema, Mkristo katika mikono yake yuko entitled kuongezekewa na mambo, yuko entitled kujenga nyumba nzuri, yuko entitled kula chakula kizuri na kufanya nini? Na kushiba. Sasa kishiba tu kidogo, ai, unaona vile jaa, huwa naomba kweli huyu. Yaani ni hatia kushiba. Ni hatia kushiba. Maandiko yanasema utakapokula na kushiba, kula na kushiba kabisa. Mtu wa Mungu. Uliona wapi mtumishi anakula vile anashiba vile? Nisile nishibe. Sasa Biblia inasema nikikula na kishiba nisende kutubu. Haisemi ukijipata umekula na kushiba katubu. Hiyo sio njia ya Mungu. Watoto wa Mungu wanastahili kula kwa kubambanya, kwa sababu wao ni wapitaji. Wa akili yao hiyo mbinguni. Mambo ya kula na kushiba achia watu wa dunia. Ulafi huo ni ulafi, jiepushe na ulafi. Na maandiko yanasema kumbe Mungu anapenda tule nafanya nini? Na kushiba. Chakula kizuri kula. Mungu anaviashiria kutoka mbinguni. Kwa hiyo ameanza kusema ukila na kushiba, ukajenga nyumba nzuri ukakaa. Leo hapo ukiangusha bonge bonge la nyumba la kifahari, tayari watu wanakuchunguza. Hey, mbona nyumba anajenga? Siku hizi bwana, siku hizi hivyo hivi bwana. Siku hizi mkifuatilia vizuri, kuna dhabihu anatoa, kuna mambo mahali anaenda. Eti ni mwalimu tu na amejenga hivi. Hapana, chunguzeni huyu mtu. Mwalimu ameokoka. Mwalimu anamuomba Mungu aachilia. Wacha nikwambie, wacha tusome pamoja. Shikilia hapo, alafu tusome katika 1 Samuel chapter 2 verse 7. Hebu enda nami pale 1 Samuel chapter 2 verse 7 uone vile inasema. First Samuel, Samueli wa kwanza, ukipata pale soma na itakuwa vizuri. 1 Samuel chapter Chapter 2 verse 7. Kuna mtu amepata akisoma kwa sauti?
Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha; hushusha chini, tena huinua juu.
Sawa. Sasa hii ilikuwa imetokana na baada ya muujiza. Hana akawa mtu wa kuomba. Nimeanza kukutajia ili mtu kupata anafanya kuruhusiwa. Hata wakati nilikuwa naongea sikuwaza hiyo line ya Hana hivyo. Now after Hana ameishi muda bila mtoto, akajua watu wote walio na watoto wamefanya kupewa, akaenda kuomba. Sasa Hana anaimba huu wimbo tuliosoma hapa. Anaanza naye Hana verse 1. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Anaendelea pale, kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe. Angalia jinsi Hana anavyotukuza Mungu, wala hakuna mwamba kama wewe. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, mavuno maovu, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto wangapi? 7. Na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua. Verse 6. Bwana hufanya nini? Huua, naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena hufanya nini? Huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti kile cha enzi cha utukufu. Sikiza, huu ni wimbo ambao unaimbwa na mtu aliyejifunza lesson kali sana. Katika safari yake ya kutopata mtoto, Hana anajifunza. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye anakaa anasema, hawa waliopata watoto sio bahati, wamefanya kupewa na dadii. Na Mungu ana sababu ni kwa nini mimi amenidelayisha kupata. Sasa mimi naendelea kumuomba. Baada ya kupewa anatukuza Mungu, anaongea hayo mambo, anawaambia watu msijivune, mtu yote asijivune. Angalia vile anavyotoa ushauri pale. Verse 3, msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu. Huyu ni Hana anaongea. Yasitoke vinywani mwenu, hauna cha kujivunia. Nilitaka mtoto kwa miaka yote na sikuweza. Hauna cha kujivunia. Mpaka dadii alipokubali kufungua tumbo langu, nikajua wapatao watoto wamefanya tu kupewa. Kwa hiyo nawafundisha, Hana anawafundisha leo, pasiwe na mtu wa kujivuna, msitakabari, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Mungu wa maarifa aina gani? Anajua jinsi ya kuzuia kisije kwako na kukiachilia kiende kwa fulani. Hiyo yote anapanga yeye mwenyewe. Kwa hiyo huna njia ingine isipokuwa kumnyenyekea na kujua nikiona vinakuja kwangu vimeruhusiwa. Ukiona samaki wanaingia kwenye nyavu yako, shukuru, zimeamriwa kuja hapo. Angeamua zisiingie, haungekuwa na hata mmoja. So Hana endelea kuomba, anasema pinde zao mashujaa. Tena pale tumesema na matendo hupimwa na yeye, yeye ndo anapima kwa mizani. Wacha nipime, napima kwa mizani. Huyu cha nimpe robo leo. Anafungua biashara yake leo, wacha niachilie wateja 7. Pima, wacha nimpe 9, wacha nimpe 2. Wakati mwingine naamua wacha tu nimpe wengi. Alafu Aliyepungukiwa na akili anauza sana, asema we, hii bwana biashara ni kuongea bwana. Nimeongea nami nimeuza. Mimi hata nina ulimi mtamu. Mimi nikikuzungumzia lazima utanunua. Niweke pale kazini kwako. Nikizungumza na mteja hivi atatoa pesa zote alizokuja nazo. Mimi kwa ulimi nani bwana? Nikupungukiwa. Anasema msijivune, sio ufasaha wa lugha yako. Waulize wenzio waliokesha usiku mzima kama waliwahi vua samaki ama ilikuwa mara yao ya kwanza. Haikuwa mara ya kwanza, walikuwa ni watu wenye tajriba ya uvuvi wa samaki, na wanaenda kwa masaa ambayo ni ya kuvua ya usiku, hazivuliwi mchana. Lakini mwenyewe akisema ushike ndio unashika. Mwenyewe akisema ushiki, hufanyi nini? Ushiki. Unafungua biashara yako. Mwenyewe akisema paje mteja ndio utamuona. Akiwazuia wote utashinda hapo, maana yuko Mungu anayeshikilia. Deuteronomy tumesoma, ukiona vitu vinaongezeka kwako usije ukasema ni nguvu yangu. Asema Bwana ndio akupaye utajiri. Sasa tulikuwa tunaongea habari ya kutajirika, jinsi ambavyo watu wanaona mtu akitajirika, amejenga nyumba nzuri, ana vitu vya kifahari, lazima ahusishwe na shetani. Hana anasema verse 7, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Kwa hiyo kwa Bwana kuna utajiri ama huwa hakuna? Kunao. Inawezekana mtu kumcha Mungu na akawa tajiri kwa sababu Bwana hutajirisha mtu. Naye ukileta kichwa hufanya nini? Hufukarisha. Kwanza ndio imeanza naye, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Kufukarisha ni mtu ni kukufanya fukara. Yaani hata Mungu anaweza kukufanya fukara. Kwanza pale ukiwa na kichwa kichwa, eti umefanikiwa, kama vile tunaona kwenye Kumbukumbu la Torati. Umefanikiwa alafu sasa umesahau Mungu. Pale imesema jihadhari usije ukamsahau Mungu. Maana ukimsahau Mungu anajua jinsi ya kukupunguza kama taa ya utambi. Zamani tulipokuwa na taa zile za glass zile tunashukisha. Na wakati mwingine mimi nilikuwa mwoga sana. Nikikaa na hiyo taa sitaki izime kabisa. Nashukisha mpaka ionekane kale ka flame ka blue kikaa hivyo. Lakini wakati mwingine nikishusha sana na kuja kukuta ilizima. Sasa Mungu akiamua wewe, naona huendi vizuri. Mifugo imeongezeka kwako, umenisahau. Kila kitu kinaongezeka, umenisahau. Watoto wako wamefanya vizuri, umeanza kuambia watu najua kulea. Watoto wako wamefanikiwa, wanasema like father like son. Binti yako amepita, ni mimi huyo. Binti yangu umepita, umefaulu. Like mother like daughter. Nilikuwa hivyo. Yes, nilikuwa hivyo. Mungu anaangalia sema okay, mimi naachilia samaki, wewe unaambiwa ni uvuvi unajua. Usiku mmoja nataka nizizuie. Ndio kufukarishwa huko. Kwa hiyo imagine watu ambao wamezoea kuvua samaki wanakuja nyumbani. Mume wako unamwamini kabisa mvuvi wa samaki, ngojeni dadi anakuja asubuhi tuchukue samaki tukauze. Anarudi na kikapu kitupu. Unamshangaa. Baba, leo umekuwa baharini kweli? Kweli? Na umekuja hata crab, hata crab huna. Sijashika chochote. Hakuna, wewe hukuwa baharini. Ninavyokujua wewe hukuwa baharini. Utarudije bila? Hata mangalali hujashika. Hata vile haviliwi hujashika. Jamaa kafundishwa, hawa nawapa umaskini kwa leo, warudi bila. Kuna pambazuko wakiona hawana chochote. Ndio tunarudi bila hivi leo. Yaani ndio tunarudi bila samaki, ndio mjifunze. Basi wakatoka na nyavu zao. Mwalimu yuko hapo tu, hayuko mbali, wanazifua hapo. Wamechoka. Unajua ukifanya biashara ikiingiza huchoki. Ukifanya ukiingiza huchoki. Ukiambiwa peleka ila hindi, peleka gunia la mahindi pale utalipwa, utazipeleka hata uchoki. Peleka ingine wapi? Kwa hiyo kuna customer anangojea, umepigiwa, lete pesa yako iko hapa. Uchoki. Na kuletea sijali, uchoki. Lakini ukienda ukifika nalo, Na raha ile ya kwamba hivi naingiza elfu zangu sijui saba sijui ngapi, alafu ukifika umeleta sasa leo ni lini? Mambo ya leo ni lini tena? Leo ni Tuesday. Sasa hautarudi nayo, lakini utapita lini tena hapa ndio nikulipe pesa yako? Unasikia umeshuka kabisa. Sasa Petro anasema tumefanya kazi ya kuchosha. Inachosha kwa sababu haizai kitu. Wewe inachokesha sana, lakini wanasema pesa sio sabuni ya roho vile. Ukiipata uchoki tena. Umetengeneza vitu vyako, umechomeka, wale wanatengeneza vya kupika, umechomeka. Lakini kama ukichomeka vile alafu customer anakuja vinaenda vinaenda vinaenda, uchoki kukanda tena unga mwingine. Lakini ukakoroga hata unga mmoja na vinakuangalia, unakwisha, unachoka. Unasema nimechoka. Hujachokeshwa na ile kazi, umechoshwa na kutopata kile ulitarajia, kinakuchosha. So Petro akachoka. Sasa yuko Mungu, tumwelewe Mungu wetu jinsi alivyo, anavyo vitu. Tusidanganywe na dunia, tusidanganywe na shetani anayejifanya anajua kupeana mno. Huyu baba yetu tukiishi naye vizuri anavyotaka, vitu vitaingia katika mikono yetu, maana vipo. Kwa hivyo tunasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Akiamua hali yako mahali ifilisike, anajua kufanya hiyo. Akitaka kuua ufanisi wako fulani, anajua kufanya hiyo. Huua naye huuisha, hushusha hata kuzimu, naye huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. So turudi pale Kumbukumbu tulipokuwa tunasoma. Kwa hiyo hayo yote yatakapokuwa yanafanyika, moyo wako usiinuke ukasema ni nguvu za mkono wako, bali utamkumbuka. Always remember God, whatever comes into your hands. Elewa kama hakutaka hakiingia. Hapo useme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Tutoke katika kasumba ya kitamaduni isiyoeleweka, na hii tabia ikutoke kabisa. Mambo ya kusema nina mkono, Wataita ndio wana mkono. Nina mkono wa kufuga kuku, nina mkono wa kufuga mbuzi, nina mkono wa kupanda malenge, nikipanda malenge inazaa vizuri, nina mkono. Nina mkono, nikikutundia mchunga hautakuwa mkali. Ya mengine ni ushirikina huo. Unamgoja ile binti yako atoke shuleni, mchunga uko shambani, mnamgoja binti atoke kutoka shuleni aje avue uniform, katutundie mchunga. Wewe ndio ukitunda hautakuwa mchungu, wewe ndio una mkono hau. Jamani, hata akili ya kawaida ufikirie. Na mama ngine ni ushirikina hiyo. Unaweka imani mahali ambapo si pa imani. Ule ni mti Mungu ameumba. Ni mti Mungu ameumba. Haugeuzwi na mkono wa mtu. Mungu ameumba. Kuna majira yake. Kama ni siku za maji mengi, kama ni siku za maji kiasi, inajalisha hiyo. Inaweza kuwa chungu au kama ina maji mengi ikawa sio sana, lakini haiwi chungu shambani. Lakini mtoto wako ile second born akichunga, akienda kutunda, uchungu unapungua. Kwani ni mchawi? Yaani hao. Kwa hiyo inakuwa tamu kwa sababu ni mkono. Kwa hiyo sasa unakuwa pale wewe na shamba lako hilo zuri kabisa, lina rutuba, una mbegu ya malenge, lakini unasema siwezi kupanda, ni nini? Ninangojea mwana ndo ana mkono, akipanda zinazaa. Yaani pale Mungu hayuko, hakuna chochote pale Mungu anayopeana. Kwa hiyo mnapoingia baharini mnasema fulani aanze, ndio akianza yeye ana kismat, tutashika samaki. Hiyo yote ushirikina.
Mumeweka wapi Mungu? Mimi si vitu vingine huwa siitikii. Vitu vingine huwa siitikii. Unakutana na mtu njiani tu hivyo katika biashara zako, alafu unamuuzia. Mwingine hata hajaokoka hajui Mungu. Unamuuzia kitu. Ukishamuuzia, alafu anakufunga. Anakuambia umeniuzia mimi wa kwanza, utauza. Mimi huwa na kismat. Namnyamazia tu. Najua mimi zangu zinashindwa kutoka mbinguni, sio wewe hapo. Ati wewe sasa kismat. Naona ndio umefungwa, mimi ndio wa kwanza. Ah, basi nina mkono, nikikununulia wa kwanza utauza sana. Na mteule wa Mungu mzima mwenye Yesu ndani waitikia kweli, amen mama, asante mama, asante mama. Unapokea baraka za mtu au za Mungu? Ni mtu ambaye hata hajuani na Mungu, lakini anakuambia mimi nina mkono, nikikununulia tu utauza sana. Angalau angekuwa ni mtu wa Mungu aongee kwa line ya Mungu, kwa baraka za Mungu, maana kuna line yake. Hii hapo tunaweza kuelewa, because if that hand is blessed, ikishikapo kitu vitu vinafanikiwa. Hii ni tofauti. Lakini watu wameiweka hiyo, haina tofauti na ile kusema ya kwamba nikitoka tu nikikutana na mwanamke katika safari yangu huwa ninarudi. Maana ninajua hiyo sasa nikisarani kibaya Yesu safari haitafanikiwa. Ndio unaona mmeo na mibagi yake. Ai, umerudi? Hey, nimerudi, nimekutana na mwanamke fulani, nimerudi mpaka kesho. Kesho toka kutana na mama tena. Na ikiwa kuna mwanamke mahali naweza kumtuma kila siku mkutane, itakuwa na kutime. Toka ndio nimetoka, enda mama, mnakuta anarudi. Kesho tena time unatoka, enda mama, mnakutana, rudi hivyo hivyo. Maana maisha yako yanategemea yule mnakutana naye. Kwa hivyo kukutana na mwanamume, basi hii safari itabarikiwa. Hapo hamna Mungu sasa. Unasafiri salama sio kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, unasafiri salama kwa sababu ulikutana na nani? Na mwanamume. Maana nikutana na mwanamke ni kisirani kibaya, safari haifanikiwi. Kwa hiyo mtu wa Mungu uko hapo. Na vitu vile tunavipokea kweli, tunavipokea. Tunaona mteule mzima anauza ndizi zake, anaweka na matunda fulani fulani hapo. Sio ati ni ya kuivisha, anaweka hapo. Ndoa zinaenda. Mama sokoni na ndizi zake na vitembe vya Sodom apple hapo juu. Hizi huwa zikapo ndio kisirani kizuri zinaenda. Umeuza ndizi zikaisha. Mungu anasema utakapoona shughuli zinaenda vizuri, ukumbuke kumpa utukufu mwenyewe. So mambo hayafanyiki yenyewe. Title yetu leo ni kwamba kupata vitu. Sisi kama wateule wa Bwana tujue tunatoaga vitu kwa Mungu. Wavuvi wajue. Kuna kasumba kingine nilisikia, sijui wanaochimba migodi sijui wanatakiwa waende namna gani, sijui wamekaa. Ukifuata utakuta kuna tamaduni fulani wanastahili waizingatie wanapoanza, sijui wafanye nini, matambiko fulani. Unaambia usipoingia hivi hautapata. So kuna vile mpaka utimize. Na wewe umeenda hapo ni mpya kabisa, mkofi katika Bwana, unaingizwa katika hiyo. Unaambiwa umekuja kuchimba mgodi, sasa kuna namna watu waingii hivi hivi mpaka ufanye ABCD. Ukiingia hivi upate kitu. Kuna hiyo ukiingia hivi ukae design hii mara ya kwanza tu. Hasa mara ya kwanza tena uingie ukiwa umekaa katika ni fulani, hapo ndio utakuwa umejifungulia njia zako. Ndio uko hapa, nitafanya nini? Shida zimenikumba. Mimi nitaingia tu, si nikuingia tu uchi, haina shida, nitaingia tu. Baadaye nitavaa nguo zangu. Si niyo mara kwanza peke yake. Niko hapo. Kumbe migodi ile imefungwa na ushirikina na nguvu za giza, na wewe umefundishwa kwamba kwenye nguvu za giza ndio utajiri hutoka. Wameaminika hivyo. Na dunia imeamini kila atajirikae achunguzwe. Kwamba hakuna anayeweza kutajirika ikiwa ni Mungu peke yake, ikiwa ni Mungu tu. Maana wamejua Mungu ni mpungukiwa ambaye mpaka apate boost kutoka kuzimu. Kwake vimeisha mpaka apate reinforcement kutoka kuzimu. Hivi Mungu ameshindwa kutajirisha watu wake mpaka apate reinforcement kutoka kwa Ibilisi. Kwa hivyo wateule wa Mungu hapa wanashika Mungu kidogo na mkono mwingine the other side, ili maisha yasonge. Ndio maana unaona kwamba kuomba twende tuombe, lakini pia kuna mkono mwingine umebaki nje ya kutega, kuona kwamba ni wapi panakaa upepo unavuma, unanasa pia unachanganya na hii. Mungu anakataa, Anasema ukiona mambo yanaenda vizuri, jifunze kuniweka mbele na kuniheshimu, kwa sababu ni mimi hukubali upate, na nikiamua visipatikane kwa kweli hutapata. Ukisahau yote, kumbuka kuna wale walikesha usiku mzima, na hawakukesha hiyo siku, hawakukosa samaki kwa sababu hazikuwepo, zilikuwa, lakini mwenyewe alisema hakuna kuingia kwa neti, na nimesema zilikuwa hapo hapo tu, lakini yuko anayezi control, akasema pale msiingie, wakatulia. Hukosi kwa sababu hukosi kuuza eti kwa sababu wateja hakuna. Hapana, wako tele, lakini kuja kwako Mungu ameruhusu. And that tells us Mungu atutie nidhamu. Kuna wakati mwingine unatakiwa hata kuifanya kazi ya Mungu, lakini unaamua mimi siendi hiyo kazi ya Mungu kwa sababu ya kazi yangu, nikifunga nitapoteza. Kwa hivyo sitaenda kwenye mkutano fulani, sitaenda kwenye shughuli fulani kwa sababu ni siku ya kazi na mimi sitaenda. Hiyo inakuwa mitihani sana. Hata wakati wa Krismasi pale, wale wanaouza nguo hawapatikani kanisani. Asema huu ni wakati wa mauzo, huu ni wakati wa Christmas, huu ni wakati wa sherehe, na mimi afu nifunge ninaenda kanisani. Hai, siwezi kufanya hivyo, Mungu atanisamehe, siwezi kuachilia. Kwa hiyo yuko pale dada pale, yuko pale, yuko pale, pawande pawande, mia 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 mia, yuko hapo, yuko hapo. Watu wa kwa ibada wanasifu Bwana, wanapiga magoti, wanamlilia Mungu, yeye yuko pale 50 50, mia mia mia, yuko hapo. Kisa na maana ni wakati wa kushika. Amesema kwamba anaweza kushinda kimba mia mia mpaka jioni, na akaishia kula lunch ya pesa alizokuja nazo kutoka nyumbani. Ushawahi kufanyika hivyo? Yaani umetoka na hujauza hata lunch, unakula zile ulizokuja nazo, yaani hujauza. Siku moja nilikuwa tuko kazini na mmoja wa vijana wangu, na tumeenda ikafika masaa fulani ya lunch na hatujauza. Sasa mimi nikamwambia, bwana, kijana wa wenyewe, wewe usije nikalaumiwa na kuweka na njaa, hata kama hatujauza wewe nenda huko hotelini, mimi nakungojea hapa ule, sisi nisilaumiwe. Haya, kijana yule naye akawa na hekima, akasema sasa, yani mimi nende nile, wewe usubiri hapo kwa gari ungojee nile, halafu tuendelee na safari. Akasema, akawa mzuri, akasema sasa tunakula zipi na hatujauza? Mimi nilikuwa namhurumia nisije nikalaumiwa, unazungana na vijana wenyewe na hata unamweka na njaa. Sasa nimeuza sijauza, inabidi nifanye mpango wale. Lakini akawa na akili, akasema hatujauza, tunakula zipi? Sasa tukakaa hivyo, basi kama umeridhika tuendelee, ili ukiuza ndio ule, maana sifanya kazi asili. Sasa baada ya at least tupate pata ndio tukajikumbuka, basi keti mahali tupate chochote. Kwa hiyo unaona kwamba vinafanya kupeanwa. Mwanadamu mteule wa Mungu awe na discipline katika maisha yake yote. Umefanikiwa, elewa ya kwamba nimefanya kupewa. Hakuna chochote kinachoingia kwa mikono yako kama hakijaachiliwa kwako. Si bidii yako, si utajiri wako. Unaweza kuwa na pesa nyingi, lakini kama Mungu hajapiga tiki, hata kama ni kanisa utaifunga kama Mungu hayupo. Yuko mtu mmoja alikuwa na utajiri, akasema sasa kwa utajiri ulionao inaweza kusecure a piece of land mahali, na kwa sababu pesa ninazo niweke hapo hema kubwa, na nikiweka hema kubwa na pesa ninunue vyombo, ninunue viti, alafu nishike mmoja wa wachungaji ambao wamesoma Bible school, ni wachungaji wana wito ndani, ni mwajiri pale. So akafanya hivyo, akachukua very powerful pastor na akawa kwenye hiyo kanisa. And this man of God was preaching his heart out. Watu wakaanza kuja, kanisa likajaa, hela zikaanza kuingia kama ilivyokuwa lengo lake yule tajiri. Sasa ilipokuwa inaendelea hivyo, wakati mchungaji hela zinapoendelea kuingia, huyo mwenye jengo akaanza kuona sasa mimi nastahili nipate kitu.
Wewe unahubiri, watu wanatoa mafungu ya 10, pesa na nini na nini, na mimi mwenye hii nyumba nastahili nipate percentage. Kwa hiyo kwake ikawa kama biashara. Kwa hubiri, nimekuajiri uingize pesa nipate, niwe napata, nipateje hela. Ikawa lengo lisilostahili. Na sasa ikatokea kwamba yule mchungaji akawa ni mtu wa kiroho, anasema kazi ya Mungu haiendi design hii, haistahili kutazamwa kibiashara, haifanikiwi kazi ya Mungu kwa sababu ya hela. Hapana, haiendelei vizuri kwa sababu ya vyombo vikubwa na mambo mengine mengi. It is something, something spiritual. Kwa hiyo akainua mikono mchungaji, akaondoka kwa ile kanisa na akaenda kuanzisha sehemu nyingine ambako hajafungwa na hizo design. Alipoenda huko, kwa sababu waliokuwa kanisani walikuwa wanakula kutoka kwake, neno la Mungu alikuwa anatoa kwake, hawakuli kutoka kwa jengo, wengi wakafuatana naye. Kwa sababu ukifungua hoteli mahali fulani na wewe ndio unajua kupika chakula vizuri, wateja wanapokuja pale wanakula chakula vizuri, wanaona wewe, hawaoni mahali umekodisha, wanaona services. Kwa hiyo ukiondoka uende sehemu nyingine, hata kama kule uliacha kuko under new management, watakao kuja wasikie chakula taste si nzuri, ndiyo ni pale pale, lakini the service provider hayuko hapo. Watu watakumbuka yule mama B chakula alihamia wapi siku hizi? Watakufuata kama chini ya mti, waendelee kupata ile service. Kwa hiyo sasa unaona kuna vitu naweza kuvibeba kiakili kwamba kwa pesa hizi nilizonazo nikianzisha huduma itafanikiwa. Kwa pesa hizi nilizonazo nikiweka hoteli ya kifahari, nikawekea meza nzuri, nikawekea TV, nikawekea wifi ya bure, lazima wateja watajaa. Kama Mungu hajaweka hiyo ndani, utavifanya vyote, baadaye meza utakuja zipeleka kwako nje hapo, hazina kazi. Watu wanakushangaa vitu vya thamani, mbona mnaviweka vinanyiwa na kuku hapo? Nilikuwa na hoteli nikafungua, baadaye nikafungua hii, baadaye nikafikiri nitafanikiwa, lakini ndio hizo hapo. Mpaka magari ya kuzungushia pia yako hapo nje, maana hayana kazi. Madereva waliambiwa ipakini hapo tu, tutajua vile tunafanya. Aliingia na moto wote akijua kwa nguvu hizi nilizo nazo, nikinua huu mzigo na nitoe magari ya kuzungusha, itaita na shika yote. Akaingia kwa design ile, asijue ya kwamba iko neema ya Mungu inayomfungulia mtu na kumpatia kile anachopata. Kwa hiyo anaingia kwa pupa. Wengi wanaishia ni mijengo mikubwa ilikuwaga hoteli, kwa sababu anaenda kufungua visivyo. Wengi unakuta kuna hall kubwa. Kuna ingine niliona mahali ilikuwa hall kubwa, kanisa kubwa kuliko hii, lakini baadaye ikawa godown, ikachukuliwa kuwa godown la kuuza unga, na ilikuwa kanisa. And you ask yourself, hii inakaa namna gani? Ilikuwa kanisa, baadaye imeshakuwa godown ya kuuza unga. Imagine. Hata afadhali ilikuwa godown ikawa kanisa, but the other way round. Was God there? Je, Mungu alikuwa anahusika? Ama hawa ni watu walikuwa wanazama katika bahari kwa ujuzi wao bila Mungu kufuatana na wao? If the Lord has not spoken, hata ukifanya nini utachoka bure. Mwisho wa siku inadhihirika ya kwamba mwenye kuachilia hayuko. Kwa hiyo if God is not together with you, hata ukafungua na kuimbaimba hapo, karibu customer, karibu customer, utaongea mpaka hapa unatoka mapovu, lakini baadaye hamna kitu. Zamani ilikuwa sokoni, katu ilikuwa haijajengwa kama vile imejengwa, unaketi chini hapo kwenye jua kali, maana yake wewe umetoka huko unakuja siku ya soko huna hata kibanda. Naketi chini hapo. Nilijifunza kwa mamangu, kwa tuandamana naye. Na siku zingine mimi naamua nakuja mwenyewe. Nazunguka unanunua mamboga huko nini na nini na nini, nakuja. Nakumbuka pale mama ukaa, naketi hapo, jua linakupiga kutoka asubuhi mpaka jioni, linakupiga hivyo. Kama ni mtu wa kutoa majasho utajaa chumvi ukijipangusa. Sasa ni mkunde ule ulipanga za kwanza umeinua inua.
Zikapigwa na jua zikanyauka, unaongezea niongezeke zionekane kubwa kubwa, ili wateja karibu anti wanapita, karibu anti wanapita. Kama zangu ndogo, unainua inua, mwisho wa siku utakuja uza nyingi sana, maana kila zikishuka unaongeza, kila shuka unakuja unaongeza. Kama Mungu hajasema utauza. No, na sio kupanga kwako. Nijaribu kumwaga maga, kuweka maji na kufanya nini? Mwingine kwamba ukimwaga maji utaharibu. Haya basi unainua, unainua. Siku moja zikaharibika zote. Zilikuwa zile za kuharibika, yaani zile ambazo hazilali mpaka kesho. Na mimi nilikuwa na moyo kweli, nang'ana nizibebe nyumbani, lakini kabili nizibwage njiani, maana harufu hii nayo sasa ningepeleka nyumbani haziliki. Siku hiyo nilikaa mpaka jioni, alafu na zimebaki nyingi tu. So nimekosa gari ya kurudi. Nikumbuka nikiwa pale stage na nimeketi hapo, hakuna gari ya kwenda nyumbani, mimi ni mgeni hapo. Kukapita kijana mmoja ambaye tulisoma naye, anaishi Voi, na mimi niko hapo stage. Ambia fulani, bwana niko hapa, nimekuwa sokoni leo, nimekosa gari ya kurudi, naomba nje nilale kwako kesho niende. Akasema sawa sawa, nakuja sasa hivi. Alienda kabisa, hakurudi. So usiku wote niko pale stage hapo, mbwa ananing'ata. Zamani hizo kulikuwa na nini? Na mifuko ile inaitwa Marlboro. Nikatia miguu ndani ya Marlboro kwa sababu ya mbu. Sasa uko hapo nasinzia, kuna gunia la mboga mnaita mtango, eh? Ndio hiyo nilikuwa nauza. So niko nayo hapo, na unajua ikiwa imekaa ndani ya gunia. Sasa nimekosa kuuza the whole day na sitaki kuitupa, so niko nayo hapo. So miguu ndani ya Marlboro ili mbu angalau kupunguza. Waliniuma siku hiyo. Niko hapo, mama yuko nyumbani, nilie, niko hapo, hakuna njia. Mpaka asubuhi kuna pambazuka. Yaani uketi mpaka kuna pambazuka, ukiona hujachukuliwa na mtu kalale kwake. Yani ndio hivyo hivyo. Kama ni balamwezi unaitazama kutoka iko pale, unaiona ndio hii, mpaka unaishuhudia ikifika pale. Uko hapo, jicho hilo, jicho la jana ndio hilo hilo uko nalo mpaka saa hiyo. Sasa asubuhi yake ndio ningoje usafiri. Sasa kwetu ilikuwa ukifika kuna mahali umeachiwa na gari ndio utembee sasa kuwa na bodaboda. So mimi nikaziangalia na vile zinanuka, nizibebe hii kabla nizimwage hapo na kwenda hivyo. Sasa hii yote nakuelezea ya kwamba be patient katika kumngoja Mungu. Yuko Mungu anayepeana vitu. Haviji tu pwa kwenye silver platter. Inataka kumsubiri Mungu. Nakupa tu kwa kiduchu historia yangu tu kidogo tu, ili kwamba siku moja utakaponiona ninashuka hapa na chopa yangu mwenyewe, sio kasema hai si bure, upasta namjua kabisa huyu, yeye na chopa wapi na wapi. Tumesoma katika Samueli, nini hufukarisha mtu tena hutajirisha. Hivi kwenye utajiri wa Mungu ndege hazipo? Zipo. Akiamua kunitajirisha anakutajirisha. So ukiwa presbyter namna hii, niamua kutembelea kanisa la Ndii, mpaka niulize pale uwanja ulio karibu ni gani? Ndio niinuke naye pa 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 nashuka Ndii. Nitazama tangu lini mbololo hii na chopa. Hawa wachungaji wa siku hizi hatuwaamini. Tunaye Mungu anayetupatia vitu. Tuweke imani kwake tu. Amen. Tuweke imani kwake tu. Tena usimlimit, usianze kupiga mahesabu. Chopa, unajua kwanza chopa inauzwaje? Na kuna taratibu zake na vibali kuruhusiwa kupitisha chombo hewani. Haikuhusu hiyo. Haikuhusu. Yuko Mungu anayepeana. Jinsi atakavyopeana acha kumpangia. Kwa hiyo wateule wa Mungu, usishike mambo ya watu. Shika anachosema Mungu. Chochote utakachopata, ndio the other time tukajifunza, muheshimu Bwana kwa mali yako, maana yeye ndio ameruhusu hiyo kwako. Alafu anakuambia ukitaka hii hali iendelee, this is how you should behave. Nikiweka kwako behave hivi, na tunaenda vizuri.
Lakini ikiwekwa kwako na wewe ukaniwekea mgongo ukasema, ah, sio Mungu ni mimi, basi anazima, anakata hilo bomba, anafunga hilo bomba. Na hata ukiweka tap kubwa vipi kwako kufungua, maji hayatoki. Kama maji yamefungwa kwenye main source, hata kama ukiweka mfereji mpya kwako, maji hutapata, kwa sababu the source has been interfered with. So sisi ambao tumeokolewa, we are connected directly to the source. Let's behave. Hallelujah.
Amen.
Let's behave. La sivyo tukichezea fursa hii, wana wa Israeli wanaambiwa, nyinyi hamuelewi jinsi ambavyo nimewaweka kuwa watu maalum, nikaweka katika design ya kipekee. Wakati mwingine nikawacha tu muone njaa, nikawajaribu, nikawapa kwa mana kutoka. Ni watu gani kwenye dunia hii waliwahi kudondokewa na mana kutoka mbinguni apart from the Israelites? Hakuna. Lakini kwa kuwa walikuwa watu maalum, na wewe Mungu amekuweka mtu kuwa maalum, kuna vile hukupa mambo. Akiona mambo, wacha kusema kwamba mimi nina mkono, mimi nina mkono. Pale Tausa pale mnasema biashara haziendi, ngoja niingie hapo. Nikija nikifungua, nina mkono mimi, nikifika hapo. Na Mungu asema, oh, unapeleka mkono, kwa hiyo ni mkono. Alafu anaondoa ule wake. Unaenda unaviweka hapo, unaingia na mbwembwe, unafungua kubwa. Anasema hapa watu wa hapa ukitaka kuwaweza vizuri, watishie, watishie, tishie. Weka matangazo mazito mazito, ina nini? Unafanya yote mpaka vyombo unavyotangazia vinachakaa. Maspika yamekuja kuharibika. Tunasema kwamba Itausa inataka ukitaka kufanya crusade kubwa, weka, tafuta, kodisha, ingia gharama mpendwa, kodisha vyombo vikubwa, weka ile maspika makubwa. Unamwona yule bishop fulani akija stadium vile anavaa maspika, basi hivyo ndio Tausa inataka. Nenda ulete na pesa. Unakuja una vimount hapo vikubwa kabisa, maspika makubwa na madude makubwa, na kile mbololo, kile kikubwa mbololo atakuja kufanya ni kuja kukushangaa tu. Hey, maspika ni mabaya. Hey, mbona hii mashine bwana mesti? Hii generator hii, heka sigari bwana. Wewe umekuja tu kushangaza watu. Watu wanashangaa, mbololo anashangaa tu, anakushangaa. Yule kweli ba mesti. Wanashangaa. Wanashangaa. Maana inaishia kwenye kushangaza. Eji gari mesti. Baada hapo mnaondoka, wanabaki na historia. Ai, mikutano ya Bwenyero aha, lakini kweli ba. Na hajaokoka. Imebaki tu na historia ya mkutano mkubwa. Kwa sababu ni shughuli ya kiroho ukaifanya kimwili. Ukaifanya pasipo Bwana kunena. Petro akasema tumefanya usiku mzima hatukupata, lakini kwa neno lako. Yaani madamu sasa Bwana utahusika, sasa tutashusha nyavu. Usiku tulikuwa tunafanya wenyewe kwa sababu ni kitu tumezoea, tukafikiri huwa vile tukipata ni kawaida. Lakini kwa neno lako sasa umetufundisha sisi kujua kwamba kila tuzamishapo nyavu na kuvua huwa neno lako limekubali. Sasa kwa neno lako Bwana. Alafu naamini baada ya hapo, hiyo siku iliyofuata na iliyofuata hawatazamisha bila kuomba. Bwana, katika jina la tunakuja mbele zako Bwana, tutaanza kuvua samaki. Tunaomba Bwana neema yako iwe pamoja nasi, tusifanye kazi ya kuchosha kama siku ile Bwana uturuhusu tushike. Alafu ikawa desturi, Bwana alitaka kuwafahamisha kwamba katika mafanikio yako yote ni mimi hupeana. So jifunzeni kunitambua katika mambo yenu yote. Kwa hiyo unaona kwamba wanafanya mikutano mkubwa na hii niliwaambia kwamba wakati mwingine nasema nataka mkutano mkubwa ufanyike, ita mwimbaji fulani. Mwimbaji mkubwa anayetajika, watu watakuja kumuona. Anakuja live Tausa. Anakuja. Ai, nataka nimuone Solomon mkubwa nikamuone. Nasikia hana mkono mmoja, naenda kumuona. Unaenda kweli? Amekuja pale. Sio injili imekupeleka. Ndugu wa watu wanaimba natukuza Mungu, wewe tukuza Mungu kwa hapo, toa macho tu. Jamaa hana mkono lakini anaimba. Hiyo ndio inakushangaza tu. Hey, mtu ambaye anaweza kuwa hana mkono lakini anaimba hivi. We. Hiyo we ndio unaenda nyumbani na we yako. Hivyo hivyo. Sasa kama Bwana hajahusika, Unaweza kuchoka. Kwa hiyo katika maisha haya tunajifunza, in whatever you do, hakikisha Mungu anaenda pamoja nawe. Mungu akienda pamoja nawe, no problem. Haijalishi uko wapi. Napenda sana ile andiko ambalo linasema Bwana atakubariki mashambani, atakubariki mjini. Niliambia watu wengine baraka ziko kwa Bwana. Anaweza hizi baraka kukupatia kupitia Nigeria, ni yeye. Anaweza kupitia Marekani, ni yeye. Nje ya nchi, wapi kote, ni yeye. Na hizo hizo baraka akiamua atakupatia ukiwa Kenya, bado atakupa. Kwa sababu unaweza kukimbia, umesikia watu wakienda nje ya nchi wanarudi wakiwa wamefanikiwa. Ukaona ni huko kwenda nje ndio huwa kunarudi kunafanikisha watu. Lakini unaelewa, unapata kujua kwamba kuna wao huenda nje ya nchi wasio na Mungu wanarudi hapa na suruali zinawadondoka, hawajielewi, wameenda wakaharibika na walienda ng'ambo. Wamerudi na vitabia vya ajabu. Na alienda wapi? Ng'ambo. Na mwingine yuko hapa anamcha Mungu, anamwambia Bwana mashambani na mjini, wewe ndio unanibariki. Mahali ulipo zinamlocate mahali ulipo. Na anabarikiwa akiwa nchini kwao tu hivi vizuri sana. Kwa hiyo anabariki ng'ambo na anabariki Afrika. Anabariki kwenye chemchemi ya maji na anabariki jangwani. Huyu Mungu. So cha muhimu ni kutembea pamoja na Mungu. Na kila kitu tunachokihitaji tutakipata, maana vitu hutoka kwake. Ukienda ukivikusanya sana kwa akili, anasema anajua kufanya nini? Kufukarisha mtu. So huwezi kucheza naye. Huyu ni Mungu. Ukisikia anafukarisha mtu, amempata anavyo, na kuna leso fulani anataka kumfundisha akamfukarisha, kwa sababu alipokuja navyo alianza kuona watu wengine ni akili hawana. Kwa hiyo amesoma sana hivyo, akaenda akafanikiwa, akirudi anasema someni kama mimi. Utapiga mguu kama nini? Naomba lift hapa kitu gani? Someni. Nilisoma mwenzio. Ni kusoma. Alafu anaamua sasa na kufukarisha. Umekosa kufahamu ni nini upeana. Bwana hufukarisha mtu. Na yule yule asema someni, someni, anafukarishwa mpaka anaenda kubisha mlangoni kwa yule ambaye alikuwa na adabu. Nisaidie tu. Nipatie kazi hata kama ni ya watchman, nilinde tu watoto wangu wasilale na njaa. Watu wanabaki, he? Si huyu ndo alikuwa anasema sisi hatujasoma. He, maisha bwana. Maisha. Ni maisha bwana. Discipline. Sasa kwa kuwa mmechoka, acheni niwaachie hapo. Mungu awabariki sana. Tunaweza kusimama sasa ili tuongee.